Tatizo la watoto wanaoishi na kufanya kazi mitaani ni tatizo ambalo lipo si tu Tanzania, liko katika jamii zote, lakini ni jambo ambalo hatuwezi kusema kwa kuwa liko katika jamii zote, katika nchi zote, basi tuliache, kwa sababu ni tatizo. Lazima tulitafutie mwarobaini. Sasa mnataka kujua ni nini na kwa namna gani tumejipanga kama serikali ili kushughulika jambo hili. Moja ya mikakati ndio hivyo, tunao wataalamu wetu wanaoshughulika na jamii, maafisa ustawi wa jamii, maafisa maendeleo ya jamii, ambao kazi yao kubwa hasa ni kubadilisha fikra za watu, kubadilisha mitazamo ya watu ili iweze kuendana na matarajio yaliyopo. Sasa matarajio yaliyopo hapa ni kwamba sehemu nzuri ya kumlea mtoto ni nyumbani. Wazazi, walezi wana jukumu la kuwalea watoto wao, na bahati nzuri sasa hivi serikali yetu inagharamia elimu. Kwa hiyo hakuna sababu ya mtoto kuzurura mtaani, badala yake anatakiwa kwenda shule. Na kuwepo kwa hii elimu bure au elimu inayogharamiwa na serikali ndio mkakati mkubwa namba moja. Watoto wote wanatakiwa waende shule. Lakini kwa sababu ya changamoto za kifikra, mitazamo ya baadhi ya wanajamii, wanafikiri kuna namna nzuri ya kupata maisha mtaani kule kwa njia rahisi. Sasa kazi yetu kama serikali kwa kutumia hawa maafisa wetu ni kubadilisha mienendo hiyo kwa kutumia mbinu zetu mbalimbali, weledi wetu ambao tumejifunza kupitia maafisa kubadilisha hizo fikra. Lakini kuna njia zingine. Kama mwezi mmoja miwili iliyopita tulikaa Dodoma na maafisa tawala wa mikoa yote, tukakubaliana, tukaweka mikakati ya pamoja kufanya kazi ya kuwaondoa na kusaidia wenzetu hao ambao wanaishi na kukaa mitaani ombaomba, pamoja hasa hasa watoto, tuwapeleke makwao wanakoishi. Lakini jambo lingine kubwa ambalo tumelifanya, serikali imejenga makao ya watoto Kikombo pale Dodoma. Makao haya yanaweza kubeba watoto 250 kwa wakati mmoja. Sasa kazi kubwa ya makao haya ya watoto ya Kikombo ni kuwachukua watoto kama hawa, tunawarekebisha tabia na tunawapeleka makwao. Lakini pia tunao makao mengine serikali kwa hapa Dar es Salaam kuna makao ya Kurasini, lakini kwa hili ambalo tunalizungumza, Kurasini inakuwa kama sehemu ya kuwapokelea watoto, tunawapeleka Kikombo, tunarekebisha tabia zao na tunawaunganisha na familia zao. Lakini pia kuna taasisi binafsi, mashirika ya kidini ambayo pia yanafanya kazi hii pamoja na serikali, na mmeyasikia baadhi yametajwa hapa na washiriki. Kwa hiyo ni kazi ambayo inaendelea, lakini ninapozungumzia mabadiliko ya fikra ni jambo ambalo linaweza kufanyika kwa siku moja. Hapa tumeambiwa kuna baadhi ya watoto, baadhi ya hao wazazi ambao wanasababisha watoto wakae mitaani na wenyewe wakati mwingine wako mtaani, walirudishwa makwao, lakini baadaye wakatafuta njia za kurudi. Sasa njia nzuri zaidi na ya mwafaka zaidi ya uhakika ni kumbadilisha fikra, ajue kwamba mtaani actually kule si mahali salama. Mahali salama na nzuri kwa maisha ya familia yake ya mtoto ni nyumbani kwenye jamii.
Swala hili kwa kweli limekuwa ni swala pana ambalo tunataka tulipige vita kwa mkoa wa Dar es Salaam, kwani watoto hawa wanahitaji kusoma. Wengi wao ni wadogo, kuanzia miaka 2 mpaka miaka 17 wanakuwa mtaani ombaomba. Hivi leo tuko hapa kwa ajili ya kuweka mikakati thabiti ya kuweza kuondoa, kupunguza au kuondoa kabisa hili tatizo. Kwa hiyo tumejadiliana hapa ili kuweza kujua mbinu mbalimbali na vyanzo vinavyowafanya wao kutoka kijijini huko wanapotoka au kwenye mikoa yao kuja kwenye mkoa wa Dar es Salaam. Lakini tumegundua pia changamoto kubwa ipo sisi wananchi. Wananchi wengi wamekuwa wakionea huruma na kuona kwamba ni sadaka pekee kwa kuwapa zile fedha au kuwasaidia kwa njia moja au nyingine. Hivyo basi tunapaswa kila mwananchi aelewe kwamba kumpa yule mtoto au yule mzazi wa yule mtoto fedha si tija, kwa sababu kwanza tunamuongezea umaskini. Hivyo basi tunapaswa sisi wananchi tuelewe vizuri swala la ombaomba kwamba hawatakiwi kuwepo mahali hapa.